Nakuletea dalili za watu wenye uwezo mdogo wa kiakili. Kabla hatujaendelea, unaweza ukasubscribe ili uwe mwanafamilia, mwanachama katika kuendelea kujifunza maarifa kupitia chaneli hii kila video mpya inayokuja. Sasa hebu twende moja kwa moja kuangalia dalili za watu wenye uwezo mdogo wa kiakili. Hata kama isipokuwa kwako ukagundua kuna mtu fulani, kuna njia ambazo unapaswa kuzifanya ili uishi naye vizuri, ana uwezo wa kuhama kutoka eneo alilo kiakili kwenda hatua au viwango vingine vya kiakili. Wazazi wengi wamekuwa wakali kwa watoto wao ambao wanashindwa kufaulu au kufanya vitu fulani kwenye maisha yao bila kujua kwamba kitaalamu kuna watu hawawezi kufanya vitu fulani. Yaani sio kila mtoto anaweza kuwa daktari, sio kila mtoto anaweza kuwa injinia, sio kila mtoto anaweza kuwa rubani, au sio kila mtoto anaweza kusoma masomo magumu ya sayansi na kuna uwezekano mkubwa akili zake amezirithi kutoka kwako au kutoka kwa wazazi kama hakupata shida yoyote utotoni. Kuna watu kulingana na uwezo wao hawawezi, hivyo ni bora kuwakazania huku mkijua kwamba uwezekano wa yeye kuwa kama mnavyotaka ninyi ni mdogo sana. Watu wenye uwezo mdogo au IQ ndogo huwa wana dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza, kujifunza kuongea na kusema huchukua muda mrefu. Kuongea, kusema mara nyingi kwao huwa inachukua muda mrefu sana kuliko watoto wengine. Dalili ya pili, uwezo wa kukaa, kutembea na kutambaa huchelewa tofauti na wenzake. Dalili ya tatu, kushindwa kupata marafiki na kuwa karibu na watu wengine. Dalili ya nne, akifanyiwa kipimo cha IQ test hupata maksi kidogo sana. Dalili ya tano, kuchelewa kujifunza vitu kama kusoma, kuandika na kuhesabu namba. Dalili nyingine, kushindwa kuwa na kumbukumbu nzuri. Dalili nyingine pia, kushindwa kuanganisha matukio na kujua kitu fulani husababisha matatizo fulani. Kushindwa kuunganisha matukio na kujua kitu fulani husababisha matatizo ya kitu fulani. Dalili nyingine pia, kushindwa kupambana na matatizo yanayohitaji kufikiri. Dalili nyingine pia, kushindwa kufaulu shuleni. Dalili nyingine pia, kushindwa kufanya shughuli mbalimbali za kila siku kama kuvaa na kwenda mihangaikoni. Yeye anabaki tu kupumzika mzembe mzembe, hana bidii. Dalili nyingine, kutokuwa mtundu na kutaka kutatua vitu ambavyo ni tatizo kwake yeye. Mfano, anafeli hesabu lakini hahangaiki kujua jinsi gani ataweza kutatua tatizo hilo na akafaulu. Sasa matibabu yake ni yapi? Matibabu yake ni haya. Hata kama sio wewe, kama una mtoto, kama una ndugu yako, kama una rafiki, hebu mwelekeze matibabu haya. Hakuna matibabu zaidi ya elimu ambayo hutakiwi kutolewa kwa wazazi au ndugu wa watoto, kwani hakuna dawa ya kutibu tatizo hili. Elimu hii hutolewa kulingana na kiwango cha uwezo wa mtoto unavyomuona wewe. Kumbuka kila mtu ni genius. Maana yake kuna core genius ya kwake tofauti na hiyo unayomlazimisha ambayo haiwezi. Ukikuta mtoto hajui hesabu, hataki shule, angalia na uwezo gani mwingine, msikilize. Lakini pia kuwafundisha mambo ya kawaida kama kupika, kusafisha na kuosha vitu.
au shughuli zingine na ujuzi mbalimbali kupitia mikono yao. Lakini pia kuwafundisha jinsi ya kula na kujisaidia chooni wenyewe. Kumbuka hapa tunashughulika na watoto kwanza, ili watakapoanza kukua IQ yao iweze kumaintain. Pia kuwapeleka kwenye shule ili wajifunze fani za kuingizia kipato kama kushona cherehani, ujenzi wa nyumba au useremala. Lakini usilazimishe tu kwa namna unavyomuona wewe. Mwangalie ndani yake anajionaje. Ukimgundua, invest katika kumpeleka kwenye shule ya aina ya kitu hicho. Mpe maarifa yanayohusiana na kitu chake cha kipekee. Kuwahusisha na mazoezi, kwani mazoezi huupa ubongo nguvu zaidi. Lakini pia kuwapeleka kwa wataalamu wa kuongea kwa wale ambao hawawezi kuongea kwa wakati. Hawa tunawaita speech therapist. Lakini pia kuwapeleka shule na kuwasaidia wale wenye uwezo kidogo ambao wanafundishika. Pia elimu kwa ndugu na jamii ili wasiwatenge watu kama hawa, waweze kujua namna ya kuishi nao na waweze kujua kumbe binadamu tunatofautiana. Na jambo la mwisho, kuwaelewa na kuwakubali bila kuwalazimisha kufanya vitu ambavyo hawaviwezi. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuzuia kupata watu au watoto wenye uwezo mdogo sana wa kiakili kupitia video nyingine. Angalia video nimeifundisha jinsi ya kuzuia kupata watu au watoto wenye uwezo mdogo wa kiakili. Health Life.